Momba. Tunamshukuru Rais Samia, tunamuunga mkono Rais Samia na tumefurahia mpango huo na tumeupokea na tumeonesha kwa vitendo. Na kwa kweli Momba tumenufaika. Tuna madarasa 54 mazuri standard. Mtoto akikaa pale wakati mwingine linakuwa ni eneo bora kuliko nyumbani kwake alikotoka. Kwa halmashauri ya mji wa Tunduma tuna madarasa 87 mazuri standard kwa halmashauri ya wilaya ya Momba. Hayo mkurugenzi, mmesimamia vizuri sana. Tena na change imebaki. Lakini sasa tuna miradi mingine. Hiyo miradi mingine iliyopo mbele yetu tunaomba tena kwa bidii na uaminifu ule ule, simamieni. Tuendelee kupokea fedha hizi kutoka kwa rais wetu kwa shukurani. Shukurani inayoonekana kwa vitendo. Vitendo gani? Uaminifu mkubwa katika kuitekeleza miradi hiyo, ili miradi hiyo ionekane kwa wananchi na wananchi wazione kazi, na mbwembwe za wengine ambao wanataka ionekane serikali haifanyi kazi, hasa rais wetu, zife natural death, kwa sababu watu wanaiona kazi. Naeleweka ninachokisema? Kwa sababu watu wanaiona nini? Kazi. Kwa sababu kuna vitu vingine mwenyekiti havina hata sababu. Mtu yani jamani, yani unakuta tu mtu ameamua hali inaonekana ni ngumu sana. Unaambia hali gani ngumu? Anatoa macho. Kuna mtu kabla ya sasa aliwahi kuwa anakuja nyumbani kwako kukugawia unga, kukugawia ugali, wewe hufanyi kazi, kwa anakupa tu. Hayupo. Jambo gani lilikuwa linafanyika sasa halifanyiki? Lipo hapa. Atuwe wa kweli. Mimi nikishasimama naweka tu. Ndio namalizia hivyo. Yaani jambo gani lilikuwa linafanyika hapo sasa halifanyiki? Kwamba kuna mtu ameanza kudaiwa ada primary au sekondari? Hamna. Yaani maana yake serikali bado inaendelea kupeleka nini? Fedha. Kama shule zilikuwa zinajengwa bado zinajengwa na zimejengwa nyingi zaidi. Kama unazungumzia hospitali zilikuwa zinajengwa, vituo vya afya vilikuwa vinajengwa, bado vinajengwa. Yaani kwenye kipindi hiki kati ya mwezi wa 7 hadi sasa hivi tunaposema, kwa mfano mkurugenzi umezungumzia kupokea fedha kwa ajili ya kituo cha afya kipya nje ya vile vilivyokuwepo ambavyo vinaendelea kukamilika cha Mwakakati, lakini tulikuwa tumepokea fedha pia kwa ajili ya Msangano. Kwa hiyo kwenye wilaya hii tulipokea fedha kwa ajili ya Msangano, kituo cha afya. Tumepokea fedha nyingine milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya Mkulo, wilaya ya Momba. Kutoka mwezi wa 7 mpaka saizi tena vituo vingine vya afya vingapi? Kwani mambo gani hayafanyiki sasa? Anaweza kuongea mtu aliyejificha huko asiyejua. Tunaojua kama tutaamua kudanganya, tunadanganya tu kwa malengo yaliyojificha. Lakini kazi inafanyika vizuri, tena vizuri zaidi. Huo ndio ukweli. Yaani tamani kujinyonga jinyonge, lakini huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Na kama mimi mwakilishi wa rais kwa sasa niliyoko hapa Momba sitasema haya, nitakuwa msaliti. Kwa sababu haya yanafanyika na yanafanyika. Hawa wakipokea fedha, mimi naziona, wananipa taarifa, zinakaa kwao wao watekeleze, ili wakiharibu niwe na nafasi ya kuuliza. Na hii serikali iko vizuri sana. Wewe ambaye umekupa jukumu la kuuliza, kupiga piga, wewe hupewi fedha, anapewa fedha huyu atekeleze. Na kwa kweli kwa Momba mnatekeleza vizuri sana. Zinaendelea. Hakuna iliyofanya nini? Iliyosimama. Sisi haya tumezungumzia mambo yetu ya wapi? Ya Momba. Na nyinyi mnafahamu ni mambo yalikuwa ya kwenye ilani. Kwenye ilani ya 2020. Tutajenga kila shule, kila mkoa shule ya nini? Ya wasichana. Kwenye bajeti hii ya mwezi wa 7 ya safari hii, bajeti ya mama, zimetengwa pesa. Shule inaanza kujengwa, tena inajengwa Momba, tena inajengwa Tunduma, shule ya wasichana tena inajengwa Mpemba. Kwa hiyo mchungaji Mongera ndiko shule inakwenda kujengwa. Uongo kweli?
Kweli.
Yenye thamani gani?
Bilioni 4.
Bilioni 4, milioni 4,000. Ni wachungaji nataka muelewe. Milioni ngapi? Milioni 4,000. Halafu mtu anakuja anakuambia mambo hayaendi. Hayaendi wapi?
Hayaendi wapi? Ulitaka nini? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusitende dhambi ambazo kwa kweli hata shetani atakataa kwamba hahusiki. Yes. Kwamba nani amepunguzwa mshahara? Sana sana vyeo vya kikazi kuna watu wamepata kwa muda mrefu walisema hawajapata vyeo. Si ndio hivyo? Halafu nakuta naye anasema yani mambo hayaendi. Ulitaka ufanyiwe nini? Ulitaka ufanyiwe nini? Tusiposema sisi akina Lulandala tutakuwa wanafiki. Momba oye. Tanzania oye. Mama Samia oye. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hakuna shughuli imesimama. Hakuna. Hata tungeenda kwenye miradi ya kitaifa, hata tungezungumzia miradi ya kitaifa leo, SGR ilikuwa inajengwa, imesimama kujengwa. Mama ameingia mkataba mara ngapi toka ameingia? Na mnafahamu ameingia mwezi wa 3 katikati, sijui mwishoni. Hii aliyosaini juzi ilikuwa ni ya pili. Alianza kule Kisaki kwenda, halafu amekuja hii ya pili Makutupora, hivyo ni wa pili. SGR inaendelea. Nyerere Hydropower bado inaendelea kujengwa. Miradi mikubwa ya nini hiyo? Ya kitaifa. Barabara ndio ni TARURA, TARURA simama. Wewe unasema mambo yaendi saizi. Mwaka jana ulikuwa na shilingi ngapi za kufanyia kazi kwenye wilaya yako? Tunduma ulikuwa na shilingi ngapi?
Milioni 600.
Mchukueni yeye muone anaposema. Tunduma mwaka jana TARURA ulikuwa na shilingi ngapi?
Bilioni 600.
Milioni 600. Mwaka huu kwenye bajeti hii ambayo sasa ya mwezi wa 7 una shilingi ngapi?
Bilioni 4.
Bilioni 4. Momba ulikuwa na shilingi ngapi?
Momba ni kwa milioni 700.
Milioni 100.
7.
Mwaka huu una shilingi ngapi?
Na bilioni 3.
Hivi hivi mnaelewa ninachokisema mimi? Halafu mtu anasema mambo hayaendi. Alitaka au ulitaka nyumbani kwako tuje tufanye nini? Yaani unaposema mambo hayaendi. Mheshimiwa Rais Samia hajafeli na Mungu amemjalia, ameanza kwa kasi ya ajabu. Na mimi naogopa ameanza kwa kasi kubwa mno hadi nawaza mama, hii pumzi mpaka mwisho itawezekana? Ni kubwa mno. Lakini juzi amejibu, amesema mimi sifanyi kwa ajili ya uchaguzi. Mimi nafanya kwa sababu nimeapa kuwatumikia Watanzania. Na nyinyi mnafahamu hata kwenye viapo vya ndoa wanawake wao waaminifu sana kuliko sisi. Yaani wakiapa wanajaribu kuitunza ndoa yao kuliko sisi. Kwani uongo? Kwani uongo? Sikufikiria nitasema mpaka huku. Lakini labda kwa sababu nimewaona wachungaji wangu na hasa mchungaji wangu kabisa mzee Mbogela hapa, imenisaidia niseme kabisa kilichopo moyoni. Watu waache maneno maneno ya kumuonea rais. Rais anafanya kazi kwa namna ya pekee. Na haya nimeyasema kwa ujasiri kwa sababu hawa wenzangu nilionao meza kuu tumeteta sana. Sisi tunamuunga mkono Rais Samia na ikiwezekana tunamuunga mkono kuliko mtu yeyote. Sisi
Kwa vitendo.
kwa vitendo. Kwa vitendo. Kwa sababu ametupa kazi ya kufanya. Mwenyekiti, uko busy ukagua miradi, ungekagua miradi gani kama hakuna pesa ambazo zinakuja huko? Hakuna. Mkurugenzi, uko busy sana na watu wako mpaka mnagombana. Every day mko busy, mpo site. Lakini huo busy umesababishwa kwamba serikali kuu wamekuwa waaminifu, wanaleta fedha chini. Sawa jamani? Sana sana kila kinachopatikana. Mimi namwita Mheshimiwa Rais ni mama wa ukweli. Pesa ikipatikana kwa tozo, yani ndio tofauti najaribu kuiona. Na wala mimi si challenge yoyote, lakini nazungumzia sasa aliyepo. Pesa ikipatikana kwa tozo, anawaambia hii hela ni ya tozo ya simu. Yaani kwa mfano ile kituo chako cha afya kile. Hiki kituo cha afya cha kwenye kata ya mwenyekiti, kile tunajua ni kituo cha tozo ya simu. Yaani ya fichifichi. Ni tozo. Kama hela ni ya mkopo, anawaambia haya ni hela za mkopo, tena mkopo fulani. Kama ni hela ni kodi mmekusanya, yani open open open, hiyo ndo dhambi. Yaani hilo ndo kosa. Kama hilo ni kosa basi na sisi tunajiunga umo umo. Kwa mimi ukiniuliza leo najua nina vituo kadhaa vya tozo, nina vituo vya kadhaa vimetokana na mkopo wa COVID. Nina shule kadhaa za hivi, za hivi, za hivi. CCM oye. Mama Samia oye. Momba oye.
Oye.
Hiyo nilichomekea, lakini sio tu nimechomekea, ninadhani ni msimamo wa DCC Momba, kwa sababu tumejadili miradi, si ndio hivyo jamani? Mimi nadhani ni msimamo wa DCC Momba, na ni kwa sababu sisi Momba agenda yetu ni nini? Ni maendeleo, sio uchaguzi, sio 2025. Sisi agenda yetu ni nini? Maendeleo na sio vinginevyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.